Ile nguvu ikitafutwa anaipa jukumu la kwenda kumshambulia mtu. Amen. Kwa unapoomba usishughulike na mtu, shughulika na nguvu anayoitafuta mtu kwenda kumshambulia mtu mwingine. Kwa tulisema kuna aina fulani ya nguvu hizo zinazotafutwa na wachawi. Tuliangalia nguvu ya majini, tukaangalia nguvu za roho za wafu waliokufa inayoitwa mizimu. Pia tukaangalia nguvu ya mapepo. Amen, ambao ni roho ambazo hazina mwili kabisa. Mapepo manake ni viumbe ambavyo viliasi toka mbinguni. Amen, wanaitwa malaika waasi. Kwa yale ndio amegeuzwa kuwa mapepo, wapepo, mapepo au pepo wachafu. Zote hizo ni nguvu ambazo mtu anaweza kazitafuta ili ziweze kutumwa kwenda mahali. Kwa unapopambana kwa njia ya maombi, lazima ujue unapambana na nguvu iliyotafutwa na mtu anaitwa mchawi. Amen. Tukaendelea sasa, tukasema tutaangalia maeneo yanayotumika au yanayotumiwa na nguvu za kichawi kumfunga mtu. Amen. Nilisema lazima ujue hii nguvu imetoka wapi. Uchawi huu ni wa wapi? Ni wa angani au ni wa baharini au ni wa nchi kavu au ni uchawi wa maeneo gani? Amen. Nijaribu kusema Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa maeneo matatu ya kutawala. Alimpa kutawala anga, na alimpa kutawala nchi, na alimpa kutawala bahari. Na shetani maeneo hayo hayo matatu ndio aliyoweka utawala wake sasa, falme zake, ambao maeneo matatu yanaitwa malango ya kuzimu. Malango ya nini? Ya kuzimu. Amen. Kwa hayo malango ya kuzimu manake ni maeneo ya kiutawala katika ulimwengu wa giza. Amen. Malango ya kuzimu ni maeneo ya kiutawala katika ulimwengu wa giza. Amen. Naomba tuanze kusoma kitabu cha Ayubu. Tuanzie hapo tuangalie vitu fulani. Ayubu 38 mstari wa 17 hadi 18. Neno la Mungu linasema hivi: Je, umefunuliwa malango ya mauti? Au umeyaona malango ya kuzimu? Umeyafahamu mapana ya dunia? Haya, sema ikiwa unayajua hayo yote, iko wapi njia ya kuyafikia makao ya nuru? Na giza pia mahali pake ni wapi? Muulize mwenzako, giza mahali pake ni wapi? Manake lazima ujue, tunaposema mahali pa giza lazima ujue ni wapi. Amen. Na tunaposema mahali pa nuru lazima ujue mahali pa nuru ni wapi. Kwenye Biblia utaona kuna maeneo yanaitwa malango ya mbinguni na malango ya kuzimu. Manake ni maeneo ambao hutumika na saa ingine maeneo malango ya giza hutumika sasa na wachawi. Amen. Kufunga hatima za watu. Amen. Ndipo panapotumia kufunga hatima za watu au afya au biashara ya mtu inatumiwa, inaweza kufungwa wapi? Ndio maana wengi tunapoombea watu utasikia nilikuwa baharini. Mwingine unajiuliza, mbona nilikuwa nakula naye chakula? Mbona alikuwa anaenda na shule? Baharini anako kusema ameenda saa ngapi? Manake ni maeneo fulani kwenye ulimwengu wa roho ambao unahitaji ufahamu kwamba upana mahali pa giza ni wapi ambapo wengi wanaenda kuabudu. Mahali pa giza wanapoenda kuabudu ni wapi wanapoenda kuchukua nguvu mahali pa giza. Amen. Amen. Muulize mwenzako, mahali pa giza unajua ni wapi? Wanapoenda kuchukua nguvu za giza ni wapi? Amen. Kwa Lazima ujue kuna mahali ambapo hawa waabudu sasa miungu, hawa tunaoita wachawi, mahali wanapoenda kuchukua nguvu za giza, manake pale kuna Mungu wao yuko pale anayewapatia nguvu za nini? Za giza. Amen. Ndio maana hata sisi ambao sasa ni Wakristo tunapoenda kutafuta nguvu za Roho Mtakatifu, mara nyingi tunautafuta uso wa nani? Uso wa nani? Tunautafuta uso wa Bwana. Manake mahali ambapo Mungu yupo ndipo tunapoenda kutafuta nguvu za kutembea nazo rohoni. Na wenzetu sasa wanapotafuta sasa zile nguvu zinazoitwa uchawi, lazima wautafute uso wa miungu fulani, ile miungu iwapatie ile nguvu inayoitwa uchawi. Amen. Ndio maana sasa unaweza kaona tuna maeneo, baadhi ya maeneo ambao sasa wanayatumia, amen, wanayatumia kuweza kutengeneza hizo nguvu ambazo zinatoka kwenye malango hayo yanaitwa malango ya kuzimu. Sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili, neno la Mungu linasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu,